Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Naona bwana Mange Kimambi ameamua leo kukumbushia kuhusiana na Esma Platnumz kuweza kuchomoa ujauzito wake ule ambao alipewa na Msizwa. Kipindi cha nyuma sana, kipindi ambapo Esma Platnumz alikuwa bado yupo na Msizwa. Mwanaume ambaye aliweza kumwoa kabisa na harusi yake ilikuwa ni kubwa ya kitaifa, lakini ndo hivyo, baada ya miezi kadhaa wakawa wameachana, hawakumaliza hata mwaka. Kwa hiyo kulitokeaga na skendo kwamba bwana Esma akachomoa ujauzito wa Msizwa na Msizwa akaumia sana, akawa anaposti kwenye akaunti yake Instagram rest in peace, anaposti mishumaa na nini. Watu wakaanza kusema kwamba Msizwa anaumia bwana, Esma akachomoa mtoto wake. Sasa leo Mange Kimambi ameamua kulikumbushia hilo kupitia issue ya Anjella, kwa sababu inavyosemekana pia Anjella naye kaweza kuchomoa mimba, tena mimba yake ni kubwa kwelikweli. Mange Kimambi anakuambia mimba ya miezi 6. Sasa Mange Kimambi hapa anasema kwamba habari iliyotufikia jana ni kwamba mwezi uliopita Anjella alitoa mimba ya miezi 6 ya kijana anaitwa Johnny. Anjella alimpenda sana huyu Johnny na Johnny alitaka alimpenda sana huyu Johnny na alitaka kuzaa naye. Kilichofanya akakaa na mimba hadi miezi 6 ni kwa sababu Johnny alikuwa anazingua kana kwamba hataki mtoto. Lakini Anjella alidhani labda Johnny ata change his mind huko baadaye, ila muda ulivyozidi kwenda akarealize hapa ataishia kuwa single mother tu, na ikabidi achomoe hiyo mimba kubwa ya miezi 6. Kilichofanyika ni alipewa kidonge cha uchungu akamezee nyumbani. Anasema baada ya uchungu kumshika akaja baba wa rafiki yake kumchukua na kumpeleka kliniki ya Kazae. Then mambo yakawa yameisha hivyo. Tatizo linakuja, bili ya hospitalini ilikuwa ni 300,000 na yeye kwamba ilikuwa ni 300,000 na ya kumlipa bodaboda ilikuwa ni 30,000. Hizi pesa Anjella ilibidi akope kwa mtu. Anjella na bwana wake Johnny hawakulipa hizo pesa mpaka leo. Mdai amedai mpaka amechoka. Baada ya Anjella kufanya hivyo, ile abortion hiyo, alipata shida ya kutokwa na maziwa sana kama mwanamke aliyetoka kuzaa. Yani maziwa yalikuwa yanamiminika sana, wakawa wanatafuta solution, yani ni ipi ya kufanya. Haya, twende kazi. So hapa akaelezea zile kuna video ambazo akaweza kuziposti hapa zinazo walikuwa ni kama vile katika mazungumzo sasa, ambapo anasema namba 1, siku ya tukio Anjella anamwambia rafiki yake yeye ndo aongee na Johnny, maana Johnny hapokei simu zake. Namba 2, rafiki akiongea na Johnny kumweleza kuwa alete pesa. Video namba 3, rafiki akiongea na nesi kumweleza hali ya Anjella baada ya kutoa mimba kubwa. Namba 4, maongezi zaidi na Johnny. Namba 5, mdai akimkumbusha Johnny kuwa hawakumlipa pesa zake za hospitalini hadi leo. Namba 6, wakati Anjella anatoka maziwa akawa anaweka pedi kuziba. Video namba 7, wakati Anjella anatoa maziwa. Anasema kama mtataka pia na namba za Johnny mtaniambia niwape. Hii issue ya Anjella kutoa ujauzito mkubwa imenikumbusha sana issue ya Esma. Esma pia alitoaga mimba ya Msizwa ikiwa na miezi takribani 7, na Esma yeye alizaa kabisa kitoto kizima. Lakini ndo hivyo, kwa sababu alikuwa ameshameza vidonge na nini, so mtoto alikuwa ameshafariki. Anasema kwamba mnakumbuka kipindi Msizwa anaweka mishumaa ya Rest in Peace Instagram, ndo alikuwa anamlilia mwanae bwana. Naona bwana. So hapo Mange Kimambi ameweza kumgusia Esma kwenye hii story ya Anjella kwamba bwana mnakumbuka hata Esma pia alitoaga ujauzito. Huyu akaja akasema ni ajabu kweli, mwanamke unaweza kukosa kabisa connection ya mtoto wake unborn. Miezi 6 si mtu mzima kabisa huyo, na alishakuwa anaenda na kliniki anamuona. Kweli Anjella hakuwa na love yoyote kwa huyo mtoto. Mmekaa wote miezi 6 mfululizo kanacheza tumboni mwako, but no love at all. Do labda kulikuwa na issue nyingine, medical condition ya mtoto maybe. It's unbelievable.
Kwa sababu kwamba huyu dada ambaye ANJELLA alimchagua kuwa ndo shoga yake, du, atajuta sana, maana dada ni anaongea huyo shakupe shakupe kweli kweli, aliyeshindikana. Sijui ni kwa nini ANJELLA alimwamini na ndio alikuwa anajiweka kimbelembele kwa kweli kweli kwa ANJELLA. Yaani yeye ndo kama alijiona msemaji wa ANJELLA, maana ANJELLA sio mwongeaji kabisa. Sasa hivi tutayajua mengi sana, maana ana mafaili yake yote ya ANJELLA. Ogopa sana marafiki wenye njaa. Pole ANJELLA, hauna namna, inabidi tu inabidi ukipitie tu kikombe hiki na vijavyo, maana najua bado mafaili yako ni mengi sana, atakuja kutoka kwa shoga yako mwenyewe. Kwa sababu kwamba sema wanawake hawapasi kuwa na marafiki wa karibu hawapasi kuwa marafiki wa karibu sana wao kwa wao, maana wanachukiana sana. Sasa huyu shoga katamani mpunga wa MANGE Kimambi, kaamua amharibie BFF wake. Yakaja akasema Mungu wangu, kuna wanawake ni wakatili hadi shetani anaogopa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba inasemekana akitoa mimba roho ya mtoto wako inaendelea kukuwinda mpaka kufa, hutokaa kusahau. Huyu akaja akasema kwamba huyu ANJELLA Mungu amhurumie tu, miezi 6 mbona mtoto anaishi kabisa, kwa hiyo ni lazima maziwa yatoke, ila amuombe Mwenyezi Mungu asije kukosa mtoto tena maishani. Kuna story kama hiyo miaka ya nyuma, mwanamke alienda Muhimbili kutoa mimba ya miezi 7, akachomwa sindano ya uchungu, akazaa mtoto hapo akiwa hai. Akamwambia mwanaume akagoma kumpeleka wodini katika uangalizi wa manesi. Aliporuhusiwa, alipofika nyumbani, akaamua kumuua mtoto wake. Huwezi amini, alijuta maisha yake yote. Alipoolewa hakuzaa hadi akaachika, na hadi mtu mzima hajapata mtoto. Majuto ni mjukuu. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.